Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutaungana naye Godwin Mawanja, kwenye michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Ugonjwa wa saratani waendelea kuwa tishio huku wataalamu wakishauri jamii kuchukua tahadhari. Benki ya Biashara ya Tanzania TCB yaahidi kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake. Na katika habari za kimataifa, M23 watangaza kusitisha mapigano kupisha misaada ya kiutu.
Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze. Wakati leo ni maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu zaidi ya 26,000 hupoteza maisha kila mwaka nchini kutokana na ugonjwa wa saratani, ambapo saratani ya mlango wa kizazi inaongoza kwa vifo hivyo kwa asilimia 26.4 ikifuatiwa na saratani ya matiti kwa asilimia 12. Rachel Chacha ana undani wa taarifa hii.
Kaimu mkurugenzi msaidizi wa huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya, Dr. Nasoro Mzee, akizungumza jijini Dar es Salaam leo katika maadhimisho hayo yaliyoratibiwa na taasisi ya saratani ya Ocean Road, amebainisha kuwa iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa, vifo vinavyosababishwa na saratani vinatarajiwa kuongezeka hadi kufikia milioni 1 ifikapo mwaka 2030. Dr. Mzee ameeleza kuwa ili kupunguza athari za saratani, jamii inapaswa kuepuka ulevi, kufanya mazoezi mara kwa mara, kuzingatia lishe bora na kutenga muda wa kupumzika ipasavyo.
Chanjo hizo ni zimethibitishwa kwamba zina usalama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahimiza wazazi waruhusu watoto wao wa kike wapate chanjo ya HPV ili kuzuia saratani ya mlango wa kizazi katika maisha yao yajayo. Lakini vile vile serikali imefadhili masomo ya ubingwa na ubingwa bobezi ili kuimarisha na kusogeza huduma za kibingwa na ubingwa bobezi za saratani karibu na wananchi. Miundombinu tumeshataja hapa, miundombinu ya tiba imeimarishwa katika taasisi za Ocean Road hapa, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda, lakini vile vile hospitali za mikoa. Kuna baadhi ya huduma za mwanzo mwanzo za saratani kule hutolewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road, Dr. Diwani Msemo, amefafanua kwamba Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa wa saratani zaidi ya 50,000 kila mwaka, huku akiwahimiza wananchi kujenga utaratibu wa kupima afya mara kwa mara ili kugundua saratani mapema na kupata matibabu.
Kama watu wote wangepata nafasi ya kupima ugonjwa wa saratani, inakadiriwa kwamba kuna takriban wagonjwa 55,000 ambao wanapata saratani kila mwaka. Nikisema saratani nina maana saratani za aina mbalimbali. Sasa kujiandaa, watu wamejiandaaje? Kwanza serikali ina Cancer Control Program, mpango wa taifa wa kudhibiti saratani ambao umeainisha wazi kabisa kwamba yataanzishwa vituo vingine katika mikoa na kanda vya kutibu saratani ili kupunguzia mzigo taasisi ya saratani Ocean Road. Sasa hivi mnajua Bugando wagonjwa wa saratani wanatibiwa, wanapata matibabu ya tiba za kemikali pamoja na mionzi.
Nao baadhi ya washiriki wa maadhimisho hayo ambao ni mashujaa wa saratani wameitaka jamii kuondoa dhana potofu kuhusu saratani na kutoonyesha unyanyapaa kwa waathirika.
Kiukweli ni kwamba tu niseme kwamba kwanza ni washukuru watu wa Ocean Road, wako vizuri katika matibabu. Mimi nilizeeka kabisa kwa sababu ya saratani, lakini sasa hivi mnavyoniona nimekuwa handsome boy na maisha yanaenda. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wasiogope, waelekee hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Kansa ya titi wanaume pia inatuhusu, sio kwamba tu akina mama, hata sisi wanaume pia inatuhusu. Mimi nimepata kansa hiyo na tezi likawa kubwa, hatimaye nimefanyiwa treatment mpaka sasa hivi nashukuru niko vizuri.
Itakumbukwa kuwa kila mwaka ifikapo Februari 4 dunia huadhimisha siku ya saratani, ambapo kwa Tanzania mwaka huu maadhimisho hayo yamefanyika katika taasisi ya saratani Ocean Road yakiongozwa na kauli mbiu isemayo ungana kwa upekee.
Shukran sana Rachel Chacha na taarifa hii. Serikali imesema kuwa itachukua hatua mbalimbali katika usimamizi na uvunaji wa rasilimali za nchi ikiwemo misitu kwa kutumia teknolojia ya kisasa katika uongezaji wa thamani katika soko la ndani na nje ili kuongeza ushindani. Taarifa na Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa bungeni na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dunstan Kitandula wakati akijibu maswali ya mbunge wa Njombe mjini Deodatius Mwanyika aliyetaka kujua je, ni lini serikali itatoa masharti kwa wavunaji wa msitu kwa kuzingatia bei elekezi.
Bei ambazo wakulima wanapewa ni ndogo sana. Tutaiomba serikali Ni kwa nini isiweke utaratibu wa angalau kutoa bei elekezi ambayo iko fair kwa wakulima wetu wa mazao ya misitu?
Wizara imeandaa kanuni kupitia tangazo la serikali namba 266 la Machi 2023 linalolenga kusimamia usafirishaji wa bidhaa za mazao ya misitu yanayoingia na yanayoenda nje ya nchi. Aidha, hadi kufikia Disemba 2024, kiasi cha mita za ujazo 38,056 za bidhaa za misitu zilizoongezewa thamani zenye thamani ya dola milioni 9,779,813 zimesafirishwa kwenda nje ya nchi.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu kumalizika, wabunge wamejadili na kupitisha azimio la taarifa za kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi wa Maendeleo ya Jamii na kamati ya afya na masuala ya ukimwi, huku baadhi yao wakiitaka serikali kuona umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti katika kushughulikia masuala mbalimbali yanayoikabili sekta ya afya.
Azimio liwe lingine ni pamoja na kupambana na vile vitu vyote vinavyochochea kufanya ngono zembe, ikiwepo ulevi uliokithiri. Tusitoe tu elimu ili hawa kuwakinga, lakini pamoja na kupambana na vitu kama hivyo ambavyo vinachochea ngono zembe, lazima pia tupambane kuhakikisha kwamba tunawawezesha kiuchumi watoke huko.
Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kilio cha wakina baba ambao nao wanatuambia kwamba 10% mbona haziwagusi? Kwa hiyo maeneo mengi wazee kule wanalalamika, wanasema na wao waguswe na hizi fedha, kwa sababu na wao ndio wanatunza familia. Kwa leo wakishazaa watoto vijana wakawaacha pale, manake wao wanaachwa wanakuwa kama second hand. Kwa hiyo wazee wanasema nao waangaliwe mfuko wao.
Wakihitimisha taarifa za kamati hizo, wenyekiti wa kamati wameiomba serikali kufanyia kazi yote yaliyozungumzwa na wabunge katika michango yao.
Na pale ambapo bunge tutapaswa kuishauri na kuona kwamba kuna mambo hayaendi vizuri, hatutapepesa jicho kuiambia serikali, lakini pale itakapofanya vizuri tutaendelea kuipongeza ili kuwatia moyo waendelee kuwahudumia Watanzania.
Inabidi Watanzania wengi zaidi waweze kupata fursa hii. Inaonekana napo bado kwenye kukuza ule ujuzi wa Tanzania wengi walau ifikie hata 50% ili kusudi Watanzania au wale vijana wanaokuza ujuzi waweze kupata.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Shukran sana Josephine Kaponya kutoka Dodoma na taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa wa Ilala kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wamefanikiwa kurejesha kwenye mifumo rasmi ya serikali zaidi ya shilingi milioni 273 kutoka kwa wakandarasi wa taka ngumu na wakusanyaji wengine wanaotumia mashine za kielektronic ambao walikuwa hawajaziwasilisha. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala, Moza Kasubi, amesema fedha hizo walikaa nazo bila kuziwasilisha sehemu husika kwa muda mrefu, hivyo amewataka wadau wote wanaokusanya fedha kuwasilisha fedha hizo kwa wakati ili kuepuka ubadhirifu wa fedha, na kwamba fedha nyingine zaidi ya milioni 52 ilirejeshwa kutoka kwa watuhumiwa wa ubadhirifu wa fedha kwenye SACCOS.
Kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam tumewezesha kurejesha jumla ya shilingi milioni 273,407,228. Fedha hizi zilikuwa miongoni mwa baadhi ya wakandarasi wazoa taka ngumu na wakusanya mapato wengine wanaotumia mashine za kielektroniki za posi. Fedha hizi walikaa nazo bila kuziwasilisha Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu, na sehemu ya fedha hizo ni malipo zidifu yaliyofanywa kwa mkandarasi kinyume cha taratibu.
Kasubi amesema kuwa sanjari na hayo, TAKUKURU mkoa wa Ilala imefanya ukaguzi kwenye miradi 13 ya maendeleo inayojengwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 37 na milioni 388, lengo likiwa ni kujiridhisha kama thamani ya fedha inafikiwa kwenye utekelezaji wa miradi ya umma. Ametaja miradi hiyo kuwa ni pamoja na miradi ya maji, elimu, biashara, mazingira, ambapo kati ya miradi hiyo mitatu haikuwa na shida, lakini miradi mingine ilikuwa na mapungufu kwenye ujenzi wa chini ya kiwango, kuchelewa kukamilika kwa miradi na usimamizi mbovu.
Kuchelewa kukamilika kwa wakati na usimamizi duni wa miradi hiyo. Baadhi ya miradi iliyokaguliwa Na thamani yake ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuna ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo katika shule za msingi za Kinyerezi, Kitonga na Msongola ambapo thamani yake yote ni 336,360,221. Pia kuna ujenzi wa miundombinu ya shule za kidato cha 5 na 6 katika shule za sekondari za Jangwani. Kupitia vyanzo mbalimbali tumeweza kupokea jumla ya malalamiko 54 ambapo 36 yalihusu rushwa na 18 hayakuhusu rushwa.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Ilala kupitia mpango wa TAKUKURU Rafiki imetembelea kata 22 za mkoa huo na kutatua kero mbalimbali, huku ikishauri chama cha Wamachinga Kariakoo kuhuisha taarifa za wanachama, kutoa taarifa ya mapato na matumizi na kutumia mifumo ya kielektroniki.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Serikali mkoa wa Kilimanjaro imewataka viongozi na watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na maadili ili kulinda misingi ya utawala bora. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, katibu tawala wa mkoa huo Kisao Nzoa, wakati akifungua mafunzo ya elimu ya uraia na utawala bora kwa watendaji na wakuu wa idara wa wilaya ya Moshi, amewataka viongozi hao kuhakikisha kwamba pindi wanapotekeleza majukumu yao ya kazi wanazingatia haki za binadamu, utawala bora, maadili na miko ya uongozi. Sema mkoa wa Kilimanjaro unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa haki za binadamu na uzingatiaji wa misingi wa utawala bora.
Haki za binadamu, kwa maana ya ukiukwaji wa haki za binadamu ulivyo katika baadhi ya maeneo, ikiwemo vitendo vya ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto ambazo wakati fulani zinasababishwa na watu kutokuwa na uelewa wa kutosha wa masuala ya uraia na haki za binadamu, lakini pia kuna sababu zingine ambazo zinapelekea baadhi ya wananchi kujihusisha sana na masuala haya. Kwa hiyo wizara yetu ya Sheria na Katiba imeleta mafunzo haya wakati mahususi, wakati mwafaka. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba tunawapongeza sana wizara kuja na mpango huu ambao tunaamini utatusaidia sana katika kuboresha masuala ya uraia na haki za binadamu kwa wananchi wetu pamoja na watendaji wetu.
Awali, mkurugenzi wa idara ya katiba na ufuatiliaji wa haki kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Jane Limo, amesema wizara hiyo imeendelea kuwa kinara kwa kutekeleza kwa vitendo kuishi falsafa ya 4R za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Toa ya uraia na utawala bora ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu haki na wajibu wao kikatiba, lakini pia kuwaongezea uelewa kwenye masuala ya uraia, haki za binadamu, misingi ya utawala bora, demokrasia, madaraka kwa umma na ulinzi na usalama. Aidha, mafunzo haya yanalenga pia kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na utawala bora na maadili na miiko ya uongozi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo nchini.
Naye mrakibu msaidizi wa polisi na wakili wa serikali Nicholas Mhagama amewataka watumishi hao kutenga muda kutoa elimu kwa watoto kuhusiana na hali ya kiusalama na matukio yalivyo, ikiwa ni pamoja na kudhibiti matumizi ya mitandao kwa watoto.
Nieleza kwamba ni kweli hawa ni watumishi wa umma, watendaji wa kata, muda mwingi masaa 9 watakuwa wako kazini, lakini muda wanaopata ule wa ziada wakiwa wako majumbani, watumie fursa hiyo kutoa elimu kwa watoto, kuzungumza na watoto. Kama mnavyofahamu, jeshi la polisi lina kauli mbiu inayosema kwamba tuwaambie kabla hawajaharibika, na nafasi ya kuzungumza na watoto iko kwa mzazi katika maeneo yao, katika familia. Wazungumze na watoto kuhusiana na hali ya kiusalama, matukio yalivyo kwenye dunia sasa hivi, changamoto za kimtandao hizi kwamba hatuna control nazo, kuna picha chafu, kuna mambo gani. Kwa hiyo mitandao inapaswa itumiwe Vizuri kwa kulinda maslahi na maadili ya Watanzania.
Mafunzo hayo ni muhimu katika kujenga jamii yenye amani, haki na usalama, na kwamba serikali inajitahidi kuboresha mifumo ya sheria na usimamizi ili kupambana na changamoto za kiusalama na kulinda haki za binadamu.
Shukran sana Finalimo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Mtandao wa jinsia nchini TGNP umewataka walagibishi katika mkoa wa Dodoma kuhakikisha wanashirikiana na watendaji wa halmashauri katika mkoa huo kuwezesha programu za kuinua uchumi kwa vikundi vya wanawake ili kuleta usawa wa kijinsia. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msole inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza wakati wa mafunzo hayo kwa waraghibishi kutoka mkoa wa Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa mtambo wa jinsia nchini TGNP Lilian Liundi amesema endapo programu hiyo itatekelezwa kwa ushirikiano itakuwa msaada katika kuinua usawa wa kijinsia mkoani hapo.
Na natamani kila mmoja afikirie katika mtizamo huu kwamba nataka kufanya kitu, nataka kuacha alama katika nchi yangu ya Tanzania, katika jamii yangu ya Tanzania. Hayo ya wewe unapata nini yatakuja tu, lakini cha kwanza kabisa, naifanyia nini Tanzania yangu, naifanyia nini jamii yangu kule nakotoka, KK, Kidoka na Suruke. Hicho ndo cha muhimu, na ndio maana mko hapa. Ni mradi ambao unatekelezeka katika ngazi ya jamii, unaoongozwa na vikundi vya kijamii, wanawake wakiwa ni wengi zaidi. Na tuna sababu kwa nini wanawake ni wengi zaidi, kwa sababu ndio ambao wanaathirika sana. Na ukiangalia hata katika takwimu za umaskini, ndio wanaoathirika na masuala ya umaskini sana, ndio wanaoathirika na ukatili wa kijinsia. Unapozungumzia uongozi, ndio ambao ni wachache kwenye uongozi.
Kwa upande wake, meneja mradi wa Tuinuke Pamoja Nestor Mhando amesema mradi huo utatekelezwa hadi mwaka 2027 ambapo kwa sasa unatekelezwa katika halmashauri tatu za mkoa wa Dodoma ili kuwainua kiuchumi wanawake ambao ndio waathiriwa wa tatizo la umasikini.
Mradi tunaotekeleza katika mkoa wa Dodoma katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia Julai 2024 mpaka Juni 2027. Na katika hatua tuliopo tumeanza na wilaya mbili katika halmashauri tatu za Kondoa DC, Kondoa TC pamoja na Chemba. Na mradi tunaotekeleza Dodoma kwa kuzingatia masuala mazima ya jinsia. Taarifa mbalimbali zinatuonyesha namna ambavyo mkoa kama mkoa uko katika hali ya chini kabisa kwenye masuala mazima ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba ni kipaumbele.
Nao baadhi ya waraghibishi kutoka mkoa wa Dodoma wamesema mafunzo hayo yatasaidia katika kuijenga jamii, kutambua masuala ya jinsia, huku wakiwasihi wananchi kubadilika ili kukuza masuala ya usawa wa kijinsia.
Baada ya kupata mafunzo haya, nadhani tutakwenda kutoa elimu zaidi masuala ya jinsia kwenye kata yetu ya Suruke na pia na kata za jirani ambazo zinazozunguka katika halmashauri ya mji Kondoa ambayo yenye kata 8. Pia changamoto zilizopo kwenye kata zetu sisi ambao ni wanakikundi, kwenda kutoa zile elimu, changamoto labda itakuwa ni kwenye utoaji wa taarifa kwenye serikali za mtaa ambazo kama watatuelewa zaidi, tukiwapa elimu ndio watatuitia wananchi ambao watakuja kupata elimu hii. Pia nadhani elimu hii itafikia mpaka mashuleni na sekondari pia na shule za misingi.
Shukran sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Halmashauri ya mji wa Makambako imepanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 8.96 katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa stendi ya maegesho ya magari ya mizigo mtaa wa Jeshini ambayo itatumia kiasi cha shilingi milioni 108 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Taarifa tunaungana na Ibrahim Lele kutoka mkoani Njombe.
Hayo yamezungumzwa na afisa mipango wa halmashauri ya mji wa Makambako Eliudi Mwakibombaki wakati akiwasilisha rasimu ya bajeti ya mwaka wa fedha wa 2025-2026 ambapo halmashauri imeomba kuidhinishiwa zaidi ya bilioni 33.8, mapato ya ndani ikiwa ni zaidi ya bilioni 4.2, ruzuku kutoka serikali kuu zaidi ya bilioni 26.1 na fedha za nje bilioni 3.36 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na mishahara kwa watumishi.
60.8 ya bajeti nzima ya halmashauri. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 4 298 353 elfu sawa na asilimia 12.7 Ya bajeti nzima ya halmashauri. Na miradi ya maendeleo bilioni 8 961 824 425, sawasawa na asilimia 26.5 ya halmashauri ya bajeti ya halmashauri nzima.
Baadhi ya madiwani kutoka katika halmashauri ya mji wa Makambako akiwemo Imani Fute, diwani wa kata ya Kitandililo, pamoja na diwani wa kata ya Utengule Stefano Mgoba, wamesema endapo bajeti hiyo itaidhinishwa itaenda kukamilisha ujenzi wa miradi ya afya na elimu ambayo wananchi walianza kuitekeleza na haijakamilika mpaka hivi sasa.
Tuna miradi ya kimkakati ambayo tulishaamua kuianzisha. Tuna mradi kwa mfano wa car parking ambao tayari tumekwisha kuuanza, lakini tuna miradi ambayo tunataka kujenga tena car parking nyingine, tuna miradi ya car parking za aina mbili. Kwa hiyo tunazingatia vipaumbele ambavyo tulijipangia wenyewe, lakini kuboresha huduma za wananchi, kwa mfano kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya hospitali. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya kimkakati ambayo tulijiwekea.
Viko vingi ambavyo kwa halmashauri ni vipaumbele, kiwemo mambo mbalimbali upande wa elimu, upande wa afya, upande wa mambo mengi ya huduma nyingi za kijamii. Kwa hiyo kiu yetu kwenye bajeti hii tunatamani hivyo vyote viende vikakamilike, ambavyo kwa msingi mkubwa kwa kweli ndo matarajio ya wananchi wengi. Unapopitisha bajeti yoyote ya serikali, wakati fulani matarajio ya wananchi wanatamani vile ambavyo mnakuwa mmepitisha basi viende vikafanye yale ambayo yanakusudiwa kwenye eneo lenu.
Aidha, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Njombe Sifaili Msigala amesema kuboreshwa kwa miundombinu ya masoko ya Maguvani, Magegere na Kiumba kutasaidia kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara kufanya kazi zao kwenye mazingira rafiki.
Na hilo kwetu ni jambo muhimu sana. Maeneo ya kazi yetu, masoko kuwe na hali nzuri, ili kusudi wateja waweze kuja, wanataka mahali pawe safi. Na pia nimegusa maeneo ya ukarabati wa masoko hususan ya Kiumba. Nimeangalia kidogo pale nikaona Kiumba kumeguswa vizuri, kwa maana ni soko jipya lile, halijakamilika bado.
Naye mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda amesisitiza halmashauri kubuni vyanzo vipya vya mapato hasa ujenzi wa viwanda ili kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato na kuwapunguzia adha wafanyabiashara ya kulipa kila aina ya ushuru.
Tunahitaji bado wataalamu wetu watuguide, tusaidie maeneo hususan ya viwanda, na maeneo ya viwanda tusiyachanganye sana na wananchi, tuyatafutie eneo lake. Ikiwezekana kama halmashauri tunatenga pesa kwa ajili ya viwanda, tuakwae maeneo kwa ajili ya viwanda.
Mtazamaji, takriban kiasi cha shilingi bilioni 33.8 zimepitishwa hapa na baraza la madiwani katika halmashauri ya mji wa Makambako kwa ajili ya kwenda kutekeleza vipaumbele mbalimbali ambavyo viko ndani ya halmashauri hii. Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Makambako, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Shukran sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara imetoa zaidi ya shilingi milioni 280 kwa vikundi 36 vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, huku wakitahadharishwa kutokuzitumia fedha hizo kinyume cha makusudio yake. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Mikopo hii inanyanyua, ili mradi ukope kwa malengo.
Mbunge wa jimbo la Butiama ambaye ni naibu waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini amewataka wanufaika kurejesha mikopo hii kwa wakati, huku akipongeza halmashauri ya wilaya ya Butiama kwa utekelezaji wa dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mmeonekana kwamba mpo hai, mnafanya kazi ya kiuchumi, na mkipewa mkopo wa fedha ya umma, mkopo ule uko salama. Ninyi mkawe mbegu iliyooteshwa, itakapochipua ikatoa matunda, mnampa ahueni rais kwamba fedha alizozitoa mwaka huu hazikupotea bure, lakini haina tija. Serikali ya Dr. Samia baada ya wawakilishi wenu kumlilia fedha zimetoka alafu zipotee. Mnaona ni jambo jema jamani? Ahadi yenu ni nini?
Tunapokwenda minadani, tusaidieni huo ushuru upatikane. Ukiona kuna watu wanapitisha pembeni, toeni taarifa kwa mamlaka ili halmashauri tukusanye pesa ambazo tutawezesha vijana wengine kuweza kupata mikopo hiyo.
Awali afisa maendeleo wa halmashauri ya wilaya ya Butiama akaeleza mchakato uliotumika kuvibaini vikundi hivi,
ambapo mapendekezo ya upatikanaji wa mikopo kwa vikundi hivi yalipelekwa kwenye kamati ya uhakiki wa mikopo ya wilaya.
Na hawa ni miongoni mwa wanufaika wa mikopo hii. Wanaishukuru serikali huku wakionyesha nia ya kuzitumia fedha hizi ipasavyo.
Hiyo pesa aliyotupatia Samia Suluhu Hassan, naomba Makundi tuliyolengwa, wakina mama, walemavu pamoja na vijana, tuweze kufanya biashara, tuwe waaminifu.
Waombe mikopo iweze kuwanyenyua kiuchumi. Mikopo hii inanyenyua ili mradi ukope kwa malengo.
Waliokuwa wanafanya matendo maovu naombeni muache. Kikubwa muangalie makundi, muangalie watu kuanzia watu watano ambao mna uaminifu, mnaweza kufanya kazi vizuri, mkajiunga. Mkishajiunga mnatengeneza kikundi.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Shukran sana Adam Kadutu na taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Jeshi la polisi mkoani Mbeya limekamata zaidi ya watuhumiwa 900 kuanzia mwezi Januari mwaka huu kwa makosa mbalimbali ikiwemo mauaji, utekaji nyara, biashara ya dawa za kulevya na kukutwa na nyara za serikali. Taarifa na Daniel Smelta.
Hayo yameelezwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, Saka Benjamin Kuzaga, wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari ofisini kwake, ambapo amesema kuwa takribani watuhumiwa 979 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali yakiwepo ya mauaji.
Yapo mafanikio ambayo yameweza kupatikana kwa kipindi cha kuanzia mwezi huu wa Januari mwaka 2025 ambapo watuhumiwa 979 hawa waliweza kukamatwa kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo unyang'anyi wa kutumia nguvu, kupatikana na nyara za serikali, kupatikana na silaha, kupatikana na madawa ya kulevya pamoja na makosa mengine mbalimbali kama vile kujeruhi na makosa ya mauaji.
Katika hatua nyingine, mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Castro Kiswigo Mwakalinga, mkazi wa wilaya ya Kyela, mwenye miaka 20, amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka mtoto mwenye miaka 5.
Kyela. Pia mtuhumiwa anaitwa Castro Kiswigo Mwakalinga, miaka 20. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Ibara, wilaya ya Kyela. Huyu alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka alilofanya kwa mtoto wa miaka 5. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho cha kumbaka huyu mtoto wa miaka 5 na ushahidi uliokusanywa na kupelekwa mahakamani na mashahidi kutoa ushahidi, mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Paul Barnabas na mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi mkaguzi msaidizi Paul Bihemo Dawa Mayengera aliweza kusoma hukumu hiyo baada ya ushahidi kukamilika.
Hata hivyo, Afande Kuzaga ametoa wito kwa wananchi wote kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kusaidia kuondokana na masuala ya uvunjifu wa amani kwa wananchi wote.
Epusha na vitendo vya uhalifu ambavyo vinafanyika katika jamii, kwa sababu jeshi la polisi kama mnavyojua linaendelea kufanya misako na linatoa elimu, lakini tumefikia sehemu tumeona kwamba pamoja na kutoa elimu bado kuna wachache wanakengeuka, na ndio maana tukaona ni vema sasa tushirikishe na wadau wengine kama vile TANAPA kwenye upande wa uwindaji haramu wanatusaidia, lakini pia kwenye upande wa madawa ya kulevya kuna mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya na wenyewe tunashirikiana nao. Na kwa upande wa usalama barabarani pia tunahakikisha kwamba wadau wote wa usalama barabarani na watumiaji wote wa barabara wanatupa taarifa kwa wale madereva ambao wanakiuka taratibu, ili sisi jeshi la polisi tuweze kuchukua hatua kwa haraka ili kuepusha madhara ikiwemo vifo na majeruhi kwa watu ambao hawahusiki.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Ni taarifa yake Daniel Smelta kutoka mkoani Mbeya. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Mohamed Aboud Mohamed, amesema CCM haitakuwa na huruma na mtu ama kikundi cha watu ambao watakwenda kinyume cha utaratibu kwenye mchakato wa kusaka wagombea watakaokiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Sharon Robert kutoka Iringa anatuarifu zaidi.
Mohamed Aboud Mohamed amesema wakati wa kuelekea kwenye chaguzi mara kadhaa kumekuwa kukitokea misuguano ambayo kiuzoefu imekuwa chanzo cha kunyosheana vidole.
Hatutomvumilia yeyote yule atakayefanya mizengwe au upendeleo katika kutafuta wagombea wetu. Tunataka wakati kufika wana CCM wajitokeze kufuata taratibu za kugombea nafasi katika chama ili baadaye wagombea wetu katika nafasi za dola, isipokuwa nafasi ambayo haina nafasi tena iliyojazwa, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na nafasi ya urais wa Zanzibar.
Na hapa mjumbe huyo anatudokeza uhondo uliosheheni kwenye ilani ijayo ya CCM.
Na mimi ni mjumbe wa kamati ya ilani. Mambo yanayokuja ni makubwa mno. Mambo yanakuja makubwa mno. Na rais wetu na serikali yake ana uwezo wa kuyafanya makubwa kwa Watanzania.
Wanairinga nao hawapo kimya. Hii ndiyo ikawa ahadi yao kwa Rais Dr. Samia.
Kwa hiyo ni ahadi yetu kwamba uchaguzi wa mwezi Oktoba, Mungu akitujalia uzima, mkoa wa Iringa tutakuwa kinara namba moja kwa kumpa kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hali ipoje kwenye utekelezaji wa ilani?
Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutekelezwa vizuri kwa ustadi mkubwa katika sekta zote kama ambavyo wameendelea kusema wenzetu waliotangulia.
Kwenye sekta ya elimu, chama hiki kilihakikisha mtoto yoyote wa Kitanzania anayezaliwa awe wa CCM awe wa CCM lazima apate fursa ya kuhakikisha anapata hii elimu.
Mohamed Abud Mohamed, ambaye pia ni mlezi wa CCM mkoa wa Iringa, ametoa angalizo hilo kwenye sherehe ya kuhitimisha maadhimisho ya miaka 48 ya CCM kwa mkoa wa Iringa yaliyofanyika mjini Mafinga. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka Mafinga, mimi ni Shalom Robati.
Ni taarifa yake Shalom Robert. Serikali imebainisha kuwa makanisa yana mchango katika kupunguza uhalifu nchini na kujenga vijana wenye maadili mema ndani ya jamii, hivyo itaendelea kushirikiana na taasisi za dini kudumisha amani. Rocho Chacha na undani wa taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Pwani Mlogi Robert alipohudhuria ibada ya shukrani katika kanisa la Anglican lililopo Tegeta Masaiti, ambapo amesema kuwa pamoja na juhudi za serikali za kuandaa vijana kuwa waadilifu, nyumba za ibada zinabaki kuwa nguzo muhimu katika kuwajenga kiroho na kimaadili. Aidha, amewaomba viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani, hasa taifa linapojiandaa kuingia kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Hapa katika hii ibada ya shukrani, nasi tunasema tuko pamoja na kanisa, kwani kanisa ndio linawajenga vijana kuwa katika maadili bora na jamii kuwa ya wastaarabu. Kwa hiyo sisi kama serikali wanakuwa wanatupunguzia mzigo wa kuwa na wahalifu na watu ambao ni wasiokuwa na shughuli maalum, wazurulaji zaidi mtaani. Kwa hiyo inatujengea vijana wenye maadili. Tunaungana na kanisa la Anglikana, tunalipongeza kwa shukrani yake.
Kwa upande wake, kiongozi wa kanisa hilo Amani Christopher amebainisha kuwa ibada hiyo ilikuwa maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuliombea taifa pamoja na viongozi wa siasa kwa ujumla ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki, huru na amani.
Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo, ibada ya baraka. Ibada hii ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatupigania, anatutetea, anatuongoza. Kushukuru kuna nguvu sana mbele za Mungu. Neno kumshukuru Mungu, tunamuona Mungu kuwa ni mkuu kuliko kitu kingine cha aina yoyote. Hata kama tunapita kwenye dhiki, kwenye shida mbalimbali, lakini tunatambua uwepo wa Mungu kwetu, kuwa Mungu ni mkuu kuliko shida tunazozipitia, kuwa Mungu ni mkuu kuliko changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo kwa jambo hilo tumeona tumrudishie Mungu utukufu kwa kutuvusha kutoka kwenye mwaka wa 24 kuingia 25.
Katika ibada hiyo, Watanzania wamesisitizwa kuzingatia mshikamano wa kidini na kijamii kwa ajili ya ustawi wa taifa.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki ya Biashara ya Tanzania TCB yaahidi kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake.